Mtazamaji, baada ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali kuhusiana na kifo cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha UDOM Nusura Hassan Abdallah, chuo kikuu cha Dodoma UDOM kimejitokeza hadharani kutoa taarifa kuhusu kifo chenye utata cha mwanafunzi huyo. Katika taarifa yake ambayo iliyotolewa na kitengo cha masoko na mawasiliano wa UDOM, imeeleza kuwa katika mtandao ya kijamii kumekuwepo na taarifa ambayo sio rasmi kuhusu kifo cha mwanafunzi huyo. Taarifa hiyo imefafanua kuwa Nusura Hassan alikuwa ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza ya sayansi ya elimu na kuwa hadi kufikia tarehe 27 mwezi wa 4 marehemu alionekana shuleni akiendelea na masomo. Tarehe ya 3 mwezi wa 5 mwaka 2023 uongozi wa chuo ulipokea taarifa kutoka kwa mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma naye kuwa amepokea taarifa kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kuwa ni mjomba wa marehemu kuwa amefariki akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Faraja iliyopo Himo mkoani Kilimanjaro. Katika taarifa hiyo imefafanua na kusema kuwa uongozi baada ya taarifa hiyo uliwasiliana na dada yake anayeishi Uchira mkoani Kilimanjaro ambaye alithibitisha kutokea kwa kifo cha mdogo wake na kwamba mwili wa marehemu ulisafirishwa nyumbani kwao Iramba mkoani Singida. Baada ya kujiridhi, uongozi ulifanya taratibu zote za pole kwa familia na mazishi ya Nusura fanyika tarehe 4 mwezi wa 5 Iramba mkoani Singida. Utata umekuwepo ukihusishwa na matukio mbalimbali ikiwemo la tukio la kigogo mmoja wa serikali lililotokea jijini Dodoma, lakini pia ufafanuzi mbalimbali zikitolewa katika mitandao ya kijamii huku kukiwepo na taarifa kuhusiana na kifo chake, lakini kuwepo na kanusho lililotolewa na chuo kikuu cha Dodoma kuhusiana na kifo cha marehemu. Katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa Twitter, wadau mbalimbali wakiwa na maoni tofauti kuhusiana na kifo hicho, lakini taarifa rasmi kwa sasa ni hii ambayo imetolewa na chuo kikuu cha Dodoma.